Hello Swaibas, karibu kwenye chaneli yangu Ulimwengu Wanawake Elegant, yani Smart Ladies. Kama itakuwa ni mara yako ya kwanza katika chaneli yangu, then karibu sana mpenzi. Na kwa wale Swaiba zangu, asanteni na karibu ni tena. Si mnajua bila nyinyi hakuna Swaibas. So siku ya leo, topic yetu ya leo tunataka kwenda kuangalia character na vigezo vya mwanamke mwenye thamani ya juu. I mean high value woman. Sisi kama wanawake lazima tujue value yetu. You must know your value. Hiyo itakusaidia wewe kujijengea heshima kwa watu wanaokuzunguka. Nachoomba kutoka kwako Swaiba wangu, naomba tazame hii video mpaka mwisho ili tuweze kujifundisha pamoja. And remember, high standard will protect you from the low experience. So you must know your value so people will not take you for granted. Si ndio? So come with me baby. Hello Swaibas, karibu tena kwenye channel yangu ya Ulimwengu Wanawake. Kama nilivyowaambia, leo tunaenda kuangalia vigezo ama karakta 10 za mwanamke mwenye thamani ya juu. I mean high value woman. So number 1, anajiheshimu. Mwanamke mwenye thamani ya juu anajiheshimu na hata ruhusu mtu yeyote kumdhalilisha au kumfanya ajihisi duni, like hata ruhusu mtu yeyote kumfanya ajihisi weak, na ata make sure heshima yake inadumu na heshima yake inadumu kwa watu wanaomzunguka. Kigezo cha pili, anaweka mipaka ya kihisia. Anajua umuhimu wa kutunza afya yake ya kihisia. Anaweka mipaka dhidi ya watu wanaotaka kumkatisha tamaa ama watu wanaotaka kumuunganisha ama watu wanaotaka kumuingiza kwenye migogoro yasiyomsaidia ama yasiyomfaidi kitu chochote. Kwa hivyo anajali sana afya yake ya kihisia, like anajali sana feelings zake. Mahali penye anajua kabisa hapa mahali mimi huyu mtu anaweza akaniumiza hisia zangu ama anaweza nikapata maumivu ya kihisia. She's very picky and she's very intelligent. Anajua mahali penye hisia zake ziko salama ama haziko salama. Kigezo cha tatu, anaweka muda wake kipaumbele. Mwanamke mwenye thamani ya juu anajua thamani ya muda wake na hata ruhusu mtu yoyote kutumia muda wake pasipokuwa na sababu. Anajua jinsi ya kusema hapana kwa mambo yasiyokuwa na muhimu ama yasiyokidhi malengo yake. Yaani muda wake anaweka sana kipaumbele. Kwa hivyo sio mahali popote pale penye utamkuta. Mahali penye anaona hapa nitapata manufaa, hapa mahali panahusiana na malengo yangu ama na muda wangu, ndipo utamkuta. Si mwanamke mwenye unaweza kumkuta mahali popote. Kigezo cha nne, kujilinda dhidi ya mahusiano. Mwanamke mwenye thamani ya juu ama mwenye viwango vya juu anajua umuhimu wa kwenye mahusiano na anajua thamani ya kuwa kwenye mahusiano. Na hawezi kuwa kwenye mahusiano yenye yanamkatisha tamaa ama mahusiano yenye unyanyasaji, yenye ukandamizaji. Na anajua jinsi ya kuondoka kwenye mahusiano yasiyokuwa na faida na yasiyomsaidia kitu chochote. Like she's ready to start afresh anytime, any day. Mahali penye anajua kabisa haya mahusiano hayako serious, eti mahusiano ya kimapenzi, urafiki ama familia, like she's ready to cut off herself, like ata disappear. Kigezo cha tano, mwanamke mwenye thamani ya juu husimama kidete kwenye malengo yake na hata ruhusu kuyumbishwa ama kukatishwa tamaa. Like anajua kitu anachokihitaji maishani na anajua jinsi ya kukipata. Like she's a go-getter. Unajua mwanamke mwenye go-getter ni mwanamke mwenye ameweka malengo yake mbele na ana focus kwa malengo yake, ana focus kwa goals zake, like she's busy chasing her dreams. Kwa hivyo ni mtu mwenye anatia focus kwa kitu anachokihitaji, anajua jinsi kitu anachokihitaji ndani ya maisha yake, anajua na jinsi ya kukipata, anajua. Kwa hivyo akijiwekea kuwa mimi ndani ya huu mwaka nahitaji kitu fulani, so focus yake yote iko katika hayo malengo yake ama katika hizo ndoto zake. Kwa hivyo anathamini sana malengo yake na maadili yake. Kigezo cha sita, kudhibiti uwezekano wake wa kihisia. Mwanamke mwenye thamani ya juu hawekezi hisia zake kwa haraka bila kujua mtu mwenye anaingia naye kwenye mahusiano anajali hisia zake ama anathamini mahusiano yao ama anathamini hisia zake.
Mwanamke huyu anaweka mipaka dhidi ya hisia zake mpaka pale anapojua mtu huyo mwenye anaingia naye kwenye mahusiano, je, anathamini mahusiano yao ama la. Hii sasa ni kwenye mambo na mapenzi. Like si mwanamke mwenye ana fall in love na mtu yoyote. Like si mwanamke mwenye yuko desperate na mahusiano. No, she is not desperate na mahusiano. Ni mwanamke mwenye anaingia kwenye mahusiano ikiwa yuko tayari kuingia kwenye mahusiano, na mtu mwenye anaingia naye kwenye mahusiano pia yuko tayari kuingia kwenye mahusiano ama yuko tayari kusettle. Si mwanamke mwenye mtu yoyote tu mwenye atakemfuata kwa anataka kuingia naye kwenye mahusiano anaingia naye kwenye mahusiano, na like anaingia kwenye mahusiano na mtu mwenye yuko tayari kuingia kwenye mahusiano, na huyo mtu anathamini mahusiano yake ama anathamini mahusiano yao. Like she's not desperate in a relationship or for love. No, hutampata hapo mwanamke mwenye thamani ya juu ama high value woman, kwa sababu anajali sana hisia zake. Anajali sana hisia zake, kwa hivyo hawezi kuwekeza hisia zake kwa mtu mwenye anajua kabisa huyu mtu hajali hisia zangu, hathamini mahusiano yetu, kwa nini mimi nijiweke hapa? Kigezo cha saba, anaheshimu sana mwili wake. Mwanamke mwenye thamani ya juu, she's not a kind of a woman that's sleeping around with anyone. Yeye utamuingilia ikiwa amekuruhusu kuwa umwingililie, ndipo atakuruhusu, kwa sababu anajali sana mwili wake na anaheshimu sana mwili wake na anajali sana hisia zake. Kwa hivyo huwezi kumuingilia ati kwa kuwa unataka. Utamuingilia ikiwa yeye yuko tayari kuwa umuingilie na amekuruhusu kuwa umwingililie. Kigezo cha nane, kuweka mipaka ya kifedha. Mwanamke mwenye thamani ya juu anajua thamani ya fedha zake na anatumia fedha zake kwa busara na anaweka mipaka dhidi ya watu wenye wanataka kutumia rasilimali zake kiolela bila sababu. Like huwezi kwenda kwake wewe unataka kutumia mali yake tu bila sababu, ama akupatie shilingi yake pasipo kujua kwa hiyo pesa unaitakia ya nini, unaitaka kuifanyia nini. Na sio pesa peke yake, mali zake. Like kigezo cha tisa, kujitunza na kuweka afya yake kipaumbele. Mwanamke mwenye thamani ya juu anajali sana afya yake ya kiakili, kimwili na kihisia. Like anajali sana afya yake. Hafanyi mambo yanaweza kumdhuru afya yake. Anafanya mambo ambayo yanaweza kumboresha afya yake na kumfanya aweze kupiga hatua mbele zaidi, ama ya kumboresha kuwa azidi kuwa na afya nzuri. Kigezo cha 10, huweka mipaka ya kikazi na mahusiano yake binafsi. Hawezi kuchanganya kazi na mapenzi, hawezi kuchanganya mapenzi na maisha yake binafsi. Ni mwanamke mwenye anajua muda wa kazi na anajua muda wa mahusiano na anajua muda wa maisha yake binafsi. Ikiwa yuko kazini, anajua sasa ni muda wa kazini, huwezi kumkuta amechukua maisha yake binafsi amepeleka kazini. Na ikiwa ni muda kwenye yuko kwenye mahusiano, huwezi kumkuta amechukua maisha yake ya kazi ameingiza kwenye mahusiano. Kwa hivyo ni mwanamke mwenye focus sana, anajali muda wake na anajali anafanya nini kwa wakati gani. Ndio maana hawezi kuchanganya maisha yake ya kimahusiano ama maisha yake binafsi na kazi. Hizo ndizo njia zenye mwanamke mwenye thamani ya juu huweka mipaka katika maisha yake, kudumisha afya yake, kudumisha furaha yake na kudumisha heshima yake. Kupitia hivi vigezo anajua kabisa heshima yake itadumu maishani. So tafadhali naomba subscribe, unaweza kuongeza comment yako hapo na ulike ili uweze kujiunga katika kundi letu la Smart Ladies. Bye.